Huyu mtu anayekuja hapa ni mgombea maarufu na ana cheti chake kabisa katika chama chetu. Kwa hiyo sasa natakiwa huyu tumpe kura ya kutosha, yaani tumpe kura ya ndio kabisa, apite, kwa sababu akipata ubunge katika kitongoji, katika eneo lenu atawafaidisheni vizuri tu. Na huyu namwamini na hajasomea hapa, ni mtu ambaye yuko factory. Kwa hiyo sasa cha msingi nyinyi kumpa kura zenu na kumsikiliza nasemaje. Piga makofi kwanza kwake kabla kumkaribisha. Karibu mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana mheshimiwa, asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha, nashukuru mno. Asante sana, asante sana. Natumai uko mzima eh? Basi mimi nashukuru bwana, niko salama.
Sawa basi sana, unatakiwa uongee na wananchi wapo hapa, wanakusikiliza, wanakuona. Kwa hiyo wape sera zako. Haya, piga makofi kwake mgombea wenu maalum, mgombea wenu wa ukweli katika kitongoji chenu, katika jiji lenu, atawapeni manufaa kabisa. Piga kelele kwake kwanza, makofi.
Najivunia sana yani, najivunia sana kuona wananchi kama nyinyi ambao mnanikubali sana. Tena hapa nashukuru na najisikia faraja sana kuwaona mmejazana hapa kwa wingi wote, yani mko mmeamua kuacha kazi zenu sasa kuja kunisikiliza mimi. Asanteni sana jamani, asanteni sana. Inatosha, inatosha, inatosha. Makofi yasizidi sana. Sasa mimi nataka kula zenu kama kawaida, yani mkinipa kula zenu basi mimi nitafanya mambo mengi sana. Mnajua hata kipindi kile nilifanya vitu vingi. Sasa nataka safari nifanye vitu vya kutosha. Nataka niweke kila kitu kiwe wazi, nataka nifanye mambo ambayo nilifanya yale ya mwaka ule. Sasa hivi nataka nifanye mara mbili yake sasa. Mmenielewa vizuri? Ndio hivyo hivyo sasa. Sasa cha kufanya hapa, na vijiji hapa viko vijiji vitatu, na katika vijiji hivyo vitatu kila kijiji mimi nitachimba visima 10 10, yani vijiji vitatu nitachimba visima 10 10. Alafu vipi mtapata maji ya kutosha? Tena maji yenyewe yatakuwa yanatoka ya baridi, haina haja ya friji. Mmenielewa sawa? Na mimi nitatengeneza barabara kutoka kwenye kijiji chenu iko mpaka kiende mjini kabisa, kifike pale Mbagala. Kwa hiyo pale kutoka kijijini kwenu mtatembea kwa basikeli mpaka Mbagala. Tena hizo basikeli sitaki muwe mnaendesha, nitanunulia pikipiki kila mwananchi, nitamnunulia pikipiki na mafuta nitaweka mimi Nitaweka mafuta lita nzima yani. Na nitafanya kitu kimoja, wananchi wote hakuna kufanya kazi. Nitakachokifanya mimi nitawagaia hela. Yani mkiamka tu ndani ya nyumba yenu mnakutana na mahela tu yani, mahela tu yani, hakuna kazi hii.
Acha Mungu jamani, muongo.
Nawaahidi safari sitawaangusha, nitafanya kila kitu, nitawekeza mambo yote na wananchi hamtapata shida hata kidogo.
Yaani ni muongo ajabu. Yaani mwaka ule tumempa lakini hakuna kitu chochote alichofanya. Sasa hivi anataka tena atuzuge, umeona? Eti atudanganye sisi kwamba tutuletea pikipiki wakati kijijini watu hata maji hakuna.
Hata maji hayatakuwa mbali, nitaweka karibu karibu tu, na kila mtu asiwe na tabu yoyote.
Hata mwaka jana unajua alisema hivi hivi, huyu tusidanganyikane, huyu tusidanganye.
Hata hospitali mtatibiwa bure kabisa, hakuna mengi atakaowasumbua, hakuna hata malipo nitakaotoa.
Yaani huyu ni muongo. Yaani anaonekana ni muongo kweli kweli, ni muongo kweli kweli.
Dawa itakuwa bure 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 bure.
Watu tusisikilize tu maneno yake, vitendo vyake hakuna.
Wakina mama wajawazito tutawazingatia, wazee na watoto, hata vijana pia, akili sawa na kila kitu kitakwenda sawa.
Hakuna hata kumpa kula huyu. Lakini kweli ujue huyu jamani muongo, yaani muongo kweli kweli.
Kikubwa ni kunichagua, mambo yaende vizuri wananchi.
Yaani hata ile mwaka jana alisemaje kwamba pombe zitauzwa kwa bei rahisi, hata ule mnazi tulikuwa tunanunua kwa 50, sasa hivi unanunua kwa 100, manake imepanda tangia alivyoingia yeye.
Sawa sawa, mmekubaliana na mimi kabisa.
Lakini kama atagusia masuala kama pombe atashusha, mimi namchagua wazi wazi. Ila masuala ya barabara mimi humo simo, kwa sababu mimi sisafiri kwenda sehemu yoyote. Maji yenyewe bila kunywa maji ya dukani bwana.
Ila ngoja kwanza, uweza akabadilika, umeona mtu aweza akaongea afu baadaye akabadilika, kwa tumsikilize kwanza.
Na mmenielewa ndugu zangu jamani, yaani kuto kupiga makofi inamaanisha kwamba mmenielewa. Sasa nani mwenye swali sasa? Mwenye swali anayetaka kuniuliza, lakini mnajua kabisa mambo mangapi mi nimefanya kwenye kijiji chenu, mmenielewa? Nimefanya mambo mangapi wakati niko mbunge. Sasa nataka mnipe tena mambo ya ubunge, mnipe tena hiyo kula, nilete mafanikio zaidi zaidi ya hayo bwana. Haya, mwenye swali aulize bwana, aulize mwenye swali, mwenye tatizo lolote aulize. Mimi nipo hapa bwana, mimi nipo mgombea wenu maalumu, mgombea wenu wa maana. Si unaona mimi nimesoma vyeti vyangu, nimesoma Marekani huko, nimesoma Msumbiji, manake mimi nina experience ya uongozi. Kwa hiyo sasa nataka maswali yenu, msikae kimya na kidukuduku. Mwenye swali aulize. Haya, we nani? Nani mwenye swali aulize basi. Ndio mimi nina swali bwana mheshimiwa. Unajua nini mheshimiwa, wewe unatuacha kwenye njia unatuacha kwenye njia panda. Unajua mwaka jana wewe ulisema hivi kwamba ulisema mambo yote utayafanyia wewe. Kama hiyo ulisema utatengeneza barabara kutoka hapo kijijini kwetu mpaka Mbagala. Tena ulisema Mbagala, ulisema mpaka Kariakoo. Maana yake mtu anaweza akatoka kijijini kwetu pale na mpaka Kariakoo na pikipiki. Tena ulisema kabisa utatugea gari kila mwananchi, utatupa gari bila wasiwasi, njaa haitakuwepo. Ulisema pia utaleta ndege, sijui helikopta ile ya kumwaga mazao, yani kumwaga mbolea ndani ya mazao yetu, hatutapata shida katika kijiji chetu. Sasa hayo mambo yote hujakamilisha. Tangia tulipokupa hiyo nafasi ya ubunge mpaka leo hujakamilisha. Na sasa hivi unatuletea tena mambo mengine. Yaani unashindwa kukuelewa hapo. Kwa nini mwaka jana hujakamilisha, sasa hivi unataka tena mambo mengine? Yaani tunataka tujue kitu kimoja. Wewe ni kweli unataka madaraka, una njaa zako za kutaka kufanikisha jambo lako. Hem, tuweke wazi kwa hilo bwana.
Kweli hapo mwanangu unaongea vizuri, mpe kweli uko sahihi, unaongea vizuri kabisa. Muulize maswali mengi ya kumkandamiza wewe.
Za swali zuri sana wewe kijana wewe. Yaani swali kama hilo atakiwa aulizwe na watu wenyewe, lakini wewe umeuliza swali zuri mtu wewe kama wewe wa kawaida. Sawa sawa. Mimi nilisema mwaka jana nitajenga barabara kutoka kijijini hapa mpaka Kariakoo, si ndio bwana? Na mwaka huu nikaahidi kujenga barabara kutoka kijijini hapa mpaka Mbagala. Maana yake mimi nitakachokifanya nitabanda mara pili. Sio kwamba mwaka jana mimi nilikuwa sijui, najua vizuri. Sema akili yangu nikasema nitabanda tu. Yaani mkinipa uongozi sasa hivi nitabanda, manake nitapiga mara mbili. Mshanielewa vizuri hapo jamani wananchi? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri na mnanisikiliza, si ndio bwana? Na yake sasa mimi nitamuita mkandarasi kutoka Marekani huko, nitampigia simu muda si mrefu. Mkinipa tu uongozi nikipata kula ishamalizika hiyo. Nitapiga barabara moja hapa kutoka hapa mpaka Kariakoo na nyingine chini kutoka hapa mpaka Mbagala. Maana yake wataita step over. Mnazijua zile barabara za step over.